La mwisho, ndugu zangu wana Kibamba, nichukue nafasi hii kuwaalika katika tamasha letu la Simba Day. Siku zimeyoyoma kweli kweli na siku zimekaribia kweli kweli. Leo ni Alhamisi ya tarehe 4, zimebaki siku 6 pekee kufika katika tamasha letu la Simba Day. Tamasha la Simba Day ni tarehe 10 ya mwezi wa 9 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Siku hiyo asibaki mtu yoyote hapa Kibamba. Siku hiyo asibaki mwana Simba yoyote Kibamba. Kila mwana Simba tarehe 10 anatakiwa kuja Benjamin Mkapa. Kila mwana Simba tarehe 10 anatakiwa kuja uwanjani kuungana na wana Simba wenzie kwa ajili ya kusherehekea tamasha letu la Simba Day. Itakuwa ni aibu watu wanatoka Tunduma, wanatoka Mbeya, wanatoka Shinyanga, wanatoka Mwanza, wanakupita hapa. Mtu wa Kibamba hauendi Benjamin Mkapa kwenda kwenye tamasha la Simba Day. Hauna sababu yoyote mwana Simba ya kuacha kuja kwenye tamasha letu siku ya tarehe 10. Na unapokuja unakuja kufurahi wewe mwenyewe, unakuja kuiona Simba yako wewe mwenyewe, unakuja kuwaona nyota wetu wewe mwenyewe, unakuja kupata burudani mbalimbali na unafurahi mwanzo mwisho. Kwa hiyo huna sababu ya kukaa nyumbani ukaangalia kwenye TV wakati wana Simba wenzio wako uwanjani. Tawi la Kibamba, naamini mmeshaanza mchakato wa kukusanya viingilio na nauli kwa ajili ya kwenda uwanjani. Kama hamjaanza, mnatakiwa muanze leo. Na kwenye tawi lenu hili mnatakiwa mtoe basi zaidi ya 4, kwa sababu kipe kinyemi mje Benjamin Mkapa tuje tusherehekee Simba Day yetu.
We mwana mbona umenuna leo mvula. We mwana mbona umenuna leo mvula. We mwana mbona umenuna leo mvula. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zanguni, hakuna kitu bora duniani hapa kama tamasha la Simba Day. Hakuna sehemu utakayopata burudani nzuri kwenye maisha haya kama kwenye tamasha la Simba Day. Hakuna sehemu utakwenda kutatua matatizo yako yote kwenye akili kama kwenye tamasha la Simba Day. Hakuna sehemu ambayo unakwenda kusahau shida zako zote kama kwenye Simba Day. Hakuna sehemu ambayo unakwenda kupata furaha ya kiwango cha juu kama kwenye Simba Day. Na kwenye hii dunia hakuna starehe bora kweli kweli kama kuja kwenye Simba Day. Inawezekana una starehe yako unaipenda, lakini nikuhakikishie tu hiyo starehe yako imezidiwa utamu na Simba Day. Tukutane Benjamin Mkapa.
We anza we mimi namaliza. Utamu wa Simba lazima ung'ate kidole.
Mama.
We anza we mimi namaliza. Utamu wa Simba lazima ung'ate kidole. Haya nasema utamu wa Simba lazima ung'ate kidole. Utamu wa Simba ung'ate kidole. Utamu wa Simba lazima ung'ate kidole. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Tunafahamu Simba Day itakuwa ni siku ya kazi, kwa hiyo sababu zinakuwa nyingi, lakini anza maandalizi sasa ya kuzungumza na bosi wako sasa, ya kuomba ruhusa kazini sasa, ya kufunga duka siku hiyo sasa. Anza maandalizi hii leo. Mungu wewe, naomba Sanga TV. Anza maandalizi hii leo ya kuomba ruhusa ili uje kwenye Simba Day. Siku hiyo hakuna sababu. Watu ambao tunaweza tukawapa dharura wasije kwenye Simba Day, labda madaktari pamoja na manesi kwa ajili ya kushughulikia wagonjwa wetu.
Lakini kada nyingine zote tukutane Benjamin Mkapa. Lakini hospitalini vile vile, nesi wa Simba muulize jirani yako nesi wa Yanga, mwambie bwana tarehe 10 utaingia wewe kazini, mimi nakwenda kwenye Simba Day. Siwezi kukaa hapa kuchoma watu sindano wakati wenzangu wanasherehekea, nitawaumiza watu. Nishikie zamu yangu, tutakutana tarehe 11. Na wengine wote tuanze maandalizi hayo kwa ajili ya kuja kwenye tamasha letu la Simba Day. Na ndugu zangu wana Simba wa Kibamba, mwaka huu tumewaandalia burudani ya kiwango cha hali ya juu mno, kuanzia kwenye mpangilio wa matukio, kuja kwenye burudani, kuja kwenye mechi yenyewe kubwa ambayo tutakwenda kuiona siku hiyo, pamoja na wachezaji ambao tutakwenda kuwatambulisha siku ya tarehe 10. Yaani ukiingia Benjamin Mkapa ni burudani, mpaka unatoka ni burudani. Kwa hiyo mwana Kibamba, huna sababu ya kubaki nyumbani siku hiyo na mwenyekiti na kuagiza tawini kwenu kuna TV vizuri, na nafahamu matawi mengi ya Simba yana TV. Siku ya mechi ama siku ya shughuli kama hizi wanaangalia TV kwenye matawi yao. Natoa agizo, matawi yote ya Simba siku ya tarehe 10 ni marufuku kuwasha TV ya tawini. Watu wote waje Benjamin Mkapa.
Zima TV tukutane Lupaso.
Matawi yote ya Simba, narudia kwa msisitizo, siku ya tarehe 10 ni marufuku kuwasha TV ya tawini. Wanachama na mashabiki wote wa Simba waje Benjamin Mkapa. Shughuli pekee ambalo tawi litafanya siku ya tarehe 10 ni wanasimba kukutana tawini asubuhi, kuingia kwenye magari yao na kuja Benjamin Mkapa. TV mtawasha kesho yake kuangalia marudio ya Simba Day. Baada ya kusema haya, ndugu zangu wana Kibamba, nimefurahi sana, mmetimiza azma yenu ya kuwa na tawi. Imekuwa ni mchakato wa muda mrefu, lakini leo tumetimiza ndoto ya wanakibamba ya kuwa na tawi letu. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, katibu wa wilaya, niruhusu nimkaribishe mkurugenzi wa matawi, mashabiki na wanachama, Hamisi Kisiwa, ambaye ndiyo mgeni rasmi wetu wa siku ya leo, aje na yeye atupe dondoza hapa na pale kuhusiana na Simba na Simba Day yetu pamoja na miongozo mbalimbali kwa tawi hili la Kibamba na matawi yote ya Simba Sports Club kwa sababu yako chini yake. Karibu.